Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka Jumaa ya mwanzo kabisa ya mwezi wa Ramadhani kama vile ilikuwa juzi tu, wakati tukiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema tuweze kuufunga. Leo hii tunasimama hapa tena katika Jumaa ya mwisho kabisa ya mwezi wa Ramadhan, tukiuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuambia assalamu alayka ya shahra alkarim, kwa heri ewe mwezi mtukufu, kwa heri ewe mwezi wa funga, kwa heri ewe mwezi wa kisimamo na kusoma Qur'an, kwa heri ewe mwezi wa kusamehewa madhambi, kwa heri ewe mwezi wa baraka na ihsan, kwa heri ewe mwezi wa amani, kwa heri ewe mwezi wa kisimamo cha usiku na swala ya tarawih. Masiku yamekwenda kwa kasi kubwa sana, na leo tuko mkingoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa uchungu kabisa tukiuaga mwezi huu na tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri na pumzi ya kukamilisha kuweza kuumaliza katika masiku machache yaliyobaki. Ya tara ya Ramadhan, hal taudu ayyamuka au la taud? Wa hal idha aadat ayyamuka fasanakunu fil wujud wa nunafisu ahla ar-ruku'i was-sujud am sanakunu qad intabaqat alayna al-luhud wa mazzaqana al-bala wad-dud? Itakuwaje mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani ni lazima utarudi, lakini je, utakaporudi utatukuta na sisi tupo katika mgongo wa ardhi ili tuweze kurukuu na kusujudu? Au utakaporudi mwezi wa Ramadhani utatukuta tupo katika mwanandani na tayari tumekwisha kuwa chakula cha wadudu? Ndugu zangu Waislamu, tuzingatie masiku haya yanavyokimbia kwa kasi, ndivyo umri wetu unavyokimbia kwa kasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishie mwezi wetu wa Ramadhani kwa kupata radhi zake na kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekombolewa shingo zao na moto wa Jahannam. Amin. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe hatuwezi kubishana kana kwamba juzi tu ndio Ramadhani iliingia na leo takriban tunakaribia kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni mazingatio makubwa sana kwa mtu mwenye kuzingatia. Vile vile Ramadhani ilivyokimbia ndivyo umri wetu unavyokimbia, lakini dunia inatuhadaa na tunaona maisha ya kuishi hapa duniani ni marefu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa kutuambia iqtaraba linnasi hisabuhum, imekurubia kufika kwa watu siku yao ya hesabu, siku yao ya kiyama. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu wapo katika mghafala mkubwa, wakipinga na kubisha kwamba bado maisha ni marefu, bado maisha ni marefu, lakini siku yao ya hesabu imekwisha karibia, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua katika Qur'an siku ambayo tutasimama mbele yake, maswali atakayotuuliza na majibu tutakayoyatoa na mazingatio ya masiku yanavyokimbia katika dunia tunayoishi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza katika Qur'an kwa kusema qala kam labithtum fil ardi adada sinin, Mwenyezi Mungu atauliza kwa kusema mmekaa miaka mingapi ardhini? Tutasema labithna yauman au ba'dha yaum, tumekaa siku moja au nusu siku. Ewe ndugu yangu ambaye umefikisha miaka 50, 60, 70, 80, mbele ya Mwenyezi Mungu utasema tumekaa duniani siku moja au nusu siku. Fasalil adin, hebu waulize wenye kuhesabu, labda sisi tumekosea, sisi tunajiona tumekaa siku moja au nusu siku. Allah atatuambia qala in labithtum illa qalilan, kumbe mmekaa muda mdogo sana duniani. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau mngekuwa mnafahamu kwamba dunia si lolote si chochote, ni masiku machache ambayo nyinyi wenyewe mnasema ni siku moja au nusu siku. Afahasibtum, je, mlidhania annama khalaqnakum abatha, Kwamba sisi tumewaumbeni tukawapelekeni duniani bure bure tu, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi hamtarudi kwetu sisi, msimame kisimamo hichi. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuibia siri ya siku ya Kiyama, maswali atakayetuuliza na majibu tutakayoyatoa. Lakini sisi tumeipa dunia umuhimu mkubwa kana kwamba tunaishi milele, wakati maisha hapa duniani ni siku au nusu siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, haikuwa mimi na dunia ni kama mtu aliyekwenda kujipumzisha katika kivuli cha mti ili aendelee na safari yake. Kile kivuli cha mti ndio dunia. Lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunaipa umuhimu mkubwa kuliko umuhimu unaostahiki kupewa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea kutukumbusha siku hiyo, anasema wa yauma taqumu saa, siku ambayo kiyama kitasimama, yuqsimu almujrimuna, wataapa wale watu waliokuwa wanafanya makosa katika mgongo wa ardhi, ma labithu ghaira saa, hawakuishi ardhini zaidi ya saa moja. Kadhalika kanu yufakun, kama hivi ndivyo walivyokuwa wakipotoshwa. Watu wataapa kwamba hatukuishi isipokuwa saa moja, wanatoa hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kana hawakuwapa muda wa kutosha. Ndugu zangu, haya ni mazingatio yanayotokana na kukimbia kwa masiku katika dunia tulionayo, na kila siku inavyokimbia ndio tunavyokimbilia akhera. Tusitoe umuhimu mkubwa kwa dunia tukasahau safari ndefu ambayo itatufikisha kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku hiyo hakitamfaa mtu isipokuwa kile alichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini. Hii ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi yanayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa, lakini vile vile inawezekana huu ukawa ndio usiku wa Lailatul Qadr, na kuna mengi ambayo yanapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Tukithirishe kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu kama vile hatutaishi tena, na tukithirishe kufanya swala za usiku na tahajjud na kuamka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta usiku wenye cheo ambao kusema kweli fadhila zake ni zaidi ya miaka 83 na nusu. Masiku yaliyobaki yamebeba mambo mazito sana ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tujipinde kadri inavyowezekana ili tuweze kuyahuisha. Ndugu zangu Waislamu, hebu tujaribu kujitathmini. Masiku haya ambayo tumekuwa nayo na tunaendelea kuwa nayo, tumekuwa pamoja msikitini katika safu za kuswali swala za faradhi na tarawehi. Tumekuwa pamoja kwenye visimamo vya usiku. Tumekuwa pamoja katika kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha. Tumekuwa pamoja katika maswala ya kheri. Tumekuwa pamoja katika kuunganisha undugu. Alhamdulillah, Waislamu wamekuwa pamoja na wamefanya ibada nyingi mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata wale ndugu zetu ambao Allah hakuwajalia kuwa ni wenye kuingia misikitini, tumekuwa nao katika ibada nyingi sana. Kuna ndugu zetu wengi wamehama maasiya, wamekuja na wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutambua rehma zilizomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Je, baada ya Ramadhani tutarudi kule tulipotoka? Ndugu zangu Waislamu, tutarudia katika maasi tuliyokuwa tunayafanya? Tutakimbia misikiti na ibada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya? Ni swala la kujiuliza na kujitathmini, ndugu zangu Waislamu, katika haya masiku ya mwisho. Je, tutamwacha Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kumkumbatia Iblis la'natullahi alayhi, kwamba ndiyo rafiki yetu, ndiyo kiongozi wetu? Ndugu yangu Muislamu, haya maswali jiulize ndani ya nafsi yako na kuwa mkweli kabisa. Kama Ramadhani imekubadilisha, basi weka nia ya kubadilika katika miezi yote mingine na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanza kuswali swala tano za jamaa msikitini. Ndugu zangu Waislamu, kuna mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa kwenye Qur'an. Ni mfano mbaya sana, lakini ni mfano unaowahusu wale watu ambao wameona nuru ya Mwenyezi Mungu, wamepata mwangaza wa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kesho wakazitupa nyuma ya mgongo wao kwa sababu ya matamanio ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee ewe Muhammad Mtu ambaye, habari za mtu ambaye tulimpa alama zetu akaziona, fansalakha minha, lakini akajivua kutoka katika zile alama. Salkha ni kuchuna, akajichuna akajitoa kabisa katika zile alama. Faatba'ahu shaitan, shaitani akawa ni mfuasi wake. Fakana min alghawin, akawa ni miongoni mwa watu walioangamia. Walau shi'na la rafa'nahu biha, tungetaka tungemnyanyua kwa zile alama ambazo amezipata na ameziona. Walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini mtu huyu alipenda maisha ya ardhini, alijivuta mwenyewe chini ardhini. Watbaa hawa, na akafuata matamanio yake. Famathaluhu kamathali lkalb, mtu huyu ni mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, ukimbeba ataendelea kutoa ulimi nje na kuhema. Au tatrukuhu yalhath, ukimwacha ataendelea kutoa ulimi nje na kuhema. Dhalika mathalu lqaum, huu ni mfano wa watu ambao kadhabu biayatina, wamekadhibisha aya zetu na alama zetu. Faqsusil qasas, waelezee visa vya aina hii, la'allahum yatafakkarun, huenda wakawa ni watu wenye kufikiri. Kwa ndugu yangu, huu ni mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala akautoa kwa watu ambao wameona nuru ya iman, halafu wakaja wakajivua wakaachana nayo. Ni mfano wa mbwa ambaye haachi kuhema na kutoa ulimi nje katika hali zake zote za maisha. Sasa mfano huu ni mfano mbaya ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatutakiwi kuingia katika mfano huu, ambao umeona nuru ya mwezi wa Ramadhani, umeshiriki kuswali swala tano, visimamo vya usiku, kusoma Qur'ani, kufanya kheri, kuacha pombe, kutengana na kimada, kuacha mambo yote ulikuwa unayafanya, halafu Ramadhani inamalizika, unarudi kule kule ulipotoka. Mfano wako ni mfano wa mbwa ambaye haachi kutoa ulimi nje katika hali zote. Ni mfano mbaya, lakini umetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala na ukutolewa na mimi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe ndugu zangu Waislamu katika dini. Ndugu zangu Waislamu, aidha haya ni masiku ya kujiandaa na zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanamme, mwanamke, mtoto, mtu mzima, kila mtu ambaye ni Muislamu mwenye uwezo, mwenye chakula cha siku ya Idi na usiku wake, ni lazima atoe zakatul fitri, nayo ni kilo 2.5 za mchele, anazipeleka kwa wale wanaostahiki ambao ni mafukara na maskini wasiokuwa na uhakika na mlo wao. Hii ni faradhi, ni jambo la lazima, na kutoa chakula ni aula, ni vizuri zaidi, lakini kama utatoa pesa nayo si vibaya, na wanachuoni wanahimiza utoe vyote viwili, utoe chakula lakini vile vile utoe na fedha, ili kumfanya yule ambaye hana uwezo apate chakula na apate fedha za kununua mahitaji yake mengine ambayo labda anayahitaji katika siku hiyo ya Idi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masiku machache yaliyobaki ambayo ni fainali. Naihusia nafsi yangu na nawahusia ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kujipinda katika masiku haya machache kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fadhila zilizomo katika masiku haya yaliyobakia ni kubwa na nzito kuliko fadhila zinazopatikana katika masiku yaliyokuwa nyuma ya 20 la mwanzo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunajiuliza, je, misahafu itarudi katika makabati yake ikiwa katika mavumbi yake? La hasha. Kama sisi ni Waislamu, tutajiwekea muda wa kusoma Qur'an tukufu kila siku, hata kama ni kipande kidogo tu, ili kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajiwekea muda wa kufanya ibada mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata kama hatutazifanya kwa ukamilifu wake, lakini tuzifanye kwa uchache wake, tuzidumishe kwa kutarajia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'al Allah Subhanahu wa Ta'ala an yakhtima lana Ramadhana biridwani wal itqa min nirani wa an yuwaffiqna li ru'yati lailati qadrihi innahu bil ijabati jadir ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka bismika al-a'zam Alladhi idha du'ita bihi ajabt wa idha su'ilta bihi a'tait. Nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an taghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina, fa in ja'altahu faj'alna min al-marhumin wa la taj'alna min al-mahrumin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.